Na wana wa Israeli waambie, haya ninenayo waifanye sikukuu, sikukuu.
Tutakuwa na kichwa cha somo kinachosema mguso wa pili. Muulize jirani yako, umewahi kuguswa? Kuna mwingine tayari ameshamgusa jirani. Basi katika asubuhi ya leo tutakwenda kujifunza moja ya visa 25 ambavyo ni visa vya Yesu vinazungumzia mambo mbalimbali na matukio mbalimbali aliyoyatenda. Lakini moja tukio kuu la pekee ambalo limetokea kwa mara moja pekee yake ni kitendo cha kufanya huduma ya kumponya mtu mara mbili. Sehemu nyingi imefanyika huduma mara moja, ila kisa hiki pekee kinazungumzia habari ya mtu kuponywa mara mbili. Yesu hakaririwi ratiba yake ya namna ambavyo anakutana na mtu husika kwa wakati husika. Kila mmoja anakutana naye kwa namna yake. Ndiyo maana mwingine atashuhudia, mimi nimekutana na Yesu kwa namna hii, mwingine atashuhudia, nimekutana na Yesu kwa namna ile. Kila mmoja anakutana na Yesu kwa namna tofauti tofauti. Tuombe. Na kualika Yesu katika asubuhi ya leo, zungumza nasi, tutie moyo, imarisha imani zetu, tuandaliwe kwa ajili ya ujio mara ya pili kupitia somo hili la leo. Hilo ndilo ombi letu katika Yesu Kristo. Amina. Tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Marko 8 kuanzia mstari wa 22. Anasema, wakafika Bethsaida, wakamleta kipofu, wakamsihi amguse. Jambo la kwanza katika kisa hiki, watu ambao wanamleta kipofu wamekuwa na imani ya tofauti kwamba Yesu anaweza kufanya. Kwa kinachopelekea wao kumpeleka rafiki yao kwa Yesu, jambo la kwanza, wao wenyewe walikuwa na imani kwa Yesu. Na kwa sababu walikuwa na imani kwa Yesu, ilikuwa rahisi kumshawishi rafiki yao aliyekuwa kipofu asimame aende kwa Yesu ili apate uponyaji. Katika ndani ya kanisa, kila mshiriki anayo nafasi ya kumtia moyo mwingine. Kila mshiriki anayo fursa ya kumsaidia jirani yake, na ndiyo wito wetu mkuu. Tukishirikiana mmoja na mwingine, tutaweza kuifikia lengo. Mstari wa 23, akamshika mkono yule kipofu, akamchukua nje ya kijiji, akamtemea mate ya macho, akamweka mikono yake, akamuuliza, waona kitu? Yesu baada ya kuletewa huyu kipofu hakumfanyia huduma hapo hapo alipokuwa naye, ila alimchukua akatoka naye nje ya mji. Anatoka naye nje ya mji, na anapofika naye nje ya mji anamtemea mate ya macho, na baada ya kumtemea mate ya macho anamuuliza, unaona nini? Unaona nini? Mstari wa 24, akatazama juu akasema, naona watu kama miti. Kipofu, kumbuka ni kipofu, hajawahi kuona, ila kwa mara ya kwanza anapokutana na uponyaji, anapofumbuliwa macho yake, kitu cha kwanza anachokiona anasema anaona watu kama miti. Ipo hatari kubwa. Kama kipofu angalipewa kazi ya kukata miti katika siku hiyo, huenda angekata watu kwa sababu anaona watu kama miti. Lakini ilikuwa somo la msingi ambalo tunajifunza hapa kama washiriki ndani ya kanisa la Mungu. Yako mambo mengi bado hatujayaona katika uhalisia wake. Huenda tumebatizwa kwa mara ya kwanza ndani ya kanisa la Mungu na tumepokea ubatizo kama kitu cha kawaida, lakini bado hatujakubali kubadilika, bado hatujakubali kufanya matengenezo, bado tunafanya mambo kwa mazoea, kwa kawaida, na kwa sababu hiyo bado hatujaona mambo kwa uhalisia wake. Tunaona watu kama miti, tunaona vitu Yaani tunaona vitu pasipo ukamilifu wake. Inahitajika tuone mambo kwa usahihi. Na ni kwa namna gani tunaweza tukaona mambo kwa usahihi? Ikiwa utakubali Roho Mtakatifu akuongoze, na ubatizo uliobatizwa isiwe tu ni kwa maji, ubatizwe na kwa Roho, utaweza kufanya maamuzi sahihi na kufanya mambo kwa usawia. Na mstari wa 25 anasema, ndipo akaweka tena mikono juu ya macho yake, naye akatazama sana, akawa mzima, akaona vyote waziwazi. Yesu kwa mara nyingine ya pili anachukua hatua ya kumgusa kipofu kwa mara nyingine ya pili. Ile ya kwanza ilikuwa haitoshi kwa sababu bado alikuwa haoni mambo kwa usawa, na kwa mara ya pili anapoguswa anaona kila kitu katika hali ya usawa, katika hali inayostahili. Katika asubuhi ya leo nikutie moyo, hujafanya kosa kuhudhuria makambi haya katika kituo cha Moshi Central. Ukikubali Yesu akuguse kwa mara hii ya leo tena, kwa mara hii nyingine tena, ili uone mambo katika usawia wake, hutabaki kama ulivyo. Kubali kukutana na Yesu katika asubuhi ya leo ili akuguse kwa mara nyingine. Kubali kubadilika. Huenda umesikia neno la Mungu mara kadhaa, lakini bado hujafanya badiliko katika maisha yako. Huenda umesikia neno lakini bado unaona kana kwamba ni tatizo katika kuwekea utendaji neno ambalo umelisikia. Lakini asubuhi ya leo tunapokwenda kumwomba Bwana, eleza yote kwa Bwana ili akufumbue macho yale mambo ambayo ulikuwa huyaoni kwa uhalisia wake, Bwana akuonyeshe kwa uhalisia wake. Na kila mmoja ana jambo ambalo bado hajaliona kwa uhalisia wake. Huenda bado swala la upendo ndani yako limekuwa ni changamoto, bado hujafanya kwa uhalisia wake. Huenda bado una dhambi fulani ambayo inakusumbua na unahisi inakufanya uwe mbali na Mungu. Kubali asubuhi ya leo ukutane na Bwana ili ubadilishwe, uone mambo bayana, uone mambo kama yalivyo. Tunapokwenda katika kipindi cha maombi, nikutie moyo, Yesu hashindwi kukuwezesha kuona mambo bayana. Hitaji analotaka ulifanye, umwendee kwa imani. Kipofu licha ya marafiki zake kuwa na imani na kumpeleka kwa Yesu, lakini na yeye alikuwa na imani na huyu Yesu aliyekuwa anamfuata. Laiti kama asingalikuwa na imani, asingalikubali kupelekwa. Katika siku ya leo, huenda umekuja katika kituo hiki kwa kualikwa na rafiki. Huenda ulikuwa hujisikii kabisa kuja. Huenda kuna mtu fulani amekukwaza, unahisi kana kwamba kwa sababu yake sitaki kwenda. Lakini Bwana amekugusa kwa namna ya pekee, ameruhusu ufike ili ukutane na badiliko maishani mwako. Kubali makwazo yakome. Kubali Roho Mtakatifu azungumze nawe asubuhi ya leo ili ubadilishwe, usibaki kama ulivyo. Nimkaribishe kiongozi wa nyimbo, tuanzishie wimbo wa sayari ya maombi wakati tunaposogea mbele. Tunarudi sumbuku ya kuondoa shida zetu na pungufu, taabuni mara nyingi roho zetu zimepona, mashakani tumeshinda wakati wa saa tamu. Saa heri ya maombi Aliyeahidi kubariki wenye haja, huagiza tumwende, tutegemee neno lake, hivyo tumwekee yote wakati wa saa tamu. Katika asubuhi ya leo, kubali kukutana na Yesu kwa mara nyingine. Tunapokwenda kupata mbaraka wa maombi asubuhi ya leo, mweleze Yesu yaliyo mashaka yako. Mweleze Yesu masumbuko yako, yale ambayo yanakupatia wasiwasi, yanayokupatia mashaka. Mweleze kwa imani, atatenda. Katika kipindi hiki nitamkaribisha mama mmoja au sijui ni binti aliyeko karibu yangu, atatupatia ombi. Nitaomba na Pastor Mao atatuhitimishia kwa ombi asubuhi ya leo.
Mtakatifu, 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 uketie mahali pa siri juu mbinguni, tunasema ni asante Bwana kwa wema wako na ulinzi wako. Tuna kila sababu ya kulisifu na kulisujudu jina lako katika masaa haya ya asubuhi, kwa kuwa Mungu wetu umekuwa mwema kwetu, umetulinda tangu tulipoanza kambi hili katika kituo hiki cha Pasua B katika kanisa hili la Moshi Central. Mungu wetu, sifa na utukufu zikurudie wewe. Masaa haya ya asubuhi, Mungu wetu, umetupatia nafasi nyingine pia ya kuweza kusikia neno lako kutoka kwa mtumishi wako, neno ambalo linatusogeza karibu na wewe. Mungu wetu, tunakusihi sasa uweze kugusa maisha yetu, ili kwamba Yesu kila mmoja wetu anapoondoka hapa akapate badiliko la kiroho. Tusitoke kama tulivyo Jehova, bali Mungu wetu, mioyo yetu ikapate utakaso kutoka kwako, na damu yako iliyomwagika msalabani ikamfunike kila mmoja wetu. Zaidi ya yote, Mungu wetu, tusamehe kila mmoja wetu kwa makosa tuliyokutendea, kwa makosa tunayowaza. Mungu wetu tusamehe. Baba, tumekuja kwako kama tulivyo, tukidai baraka. Tubariki tunapoondoka katika kambi hili. Wabariki watumishi wako walioacha muda wao kwa ajili ya kuja hapa kuhudumia watu wako. Mungu wetu, wanapoondoka waondoke pamoja wakiwa na baraka. Baraka hizo ziambatane pamoja na familia zao. Mungu wetu wa mbinguni, tunaombea washiriki mmoja mmoja. Mungu wetu wabariki. Unapotubariki Yesu, bariki familia zetu, bariki pia hata waume zetu. Tengeneza kila sehemu iliyobomoka Mungu wetu, na utuandae kwa ajili ya ufalme wako. Tunaamini Yesu utakuwa pamoja nasi, utatulinda. Tunakabidhi vipindi vyote ambavyo vinaendelea katika masaa haya. Mungu wetu, ukawe msaada wetu, ukawe kiongozi wetu, ukaongoze kwa kila hatua ambayo utakayopiga. Shetani Mungu wetu hachoki, yuko hapa kwa ajili ya kujihuzulisha, kuvuruga kila mipango ambayo watu wako wameipanga, lakini tunaikemea mipango yake ikapate kushindwa. Yesu inuka, inuke kwa kila mmoja wetu, ili kwamba bendera yako ikapepee katika kanisa hili. Tunaamini Bwana utakuwa pamoja nasi, kwani tunaomba na kushukuru ni katika jina la Yesu. Amen.
Rafiki Yesu mpendwa, tunasema asante kwa nafasi nzuri ya pekee uliyotupatia katika asubuhi ya leo. Tumekutanika hemani mwako tukihitaji kukutana na baraka zako katika asubuhi ya leo. Kwa namna ya pekee, gusa watu wako mahali popote walipo ili waweze kuhudhuria baraka hizi. Umepanga vitu vingi tujifunze kupitia kambi hili, na siku ya leo ni siku mojawapo ambayo kwa mtu mmoja anaweza kukata shauri kupitia masomo ya siku ya leo.
Tuma Roho wako Mtakatifu akamsihi na kumgusa kwa mguso wa pekee ili aweze kufika na kukutana na baraka hizi asubuhi ya leo. Lakini miongoni mwa watumishi wako walioko mbele zako, wana wako na binti zako, wapo ambao wana changamoto zao ambazo zinawafanya wafikiri wako mbali sana na wewe. Wanafikiri kana kwamba hauwasikii na umekuwa mbali nao. Lakini kwa namna ya pekee kupitia somo hili la mguso wa pili katika asubuhi ya leo, kamguse kila mmoja kwa namna ya pekee ili akutane na wewe na kuona mambo kwa uhalisia wake. Kama ni swala la upendo, mfanye aanze kuwa na upendo tangu sasa. Kama ni swala la uchoyo, asiwe mchoyo tangu sasa, aweze kuwa tayari kushirikiana na wengine na mambo mengine yanayofanana na hayo, kwa sababu unafahamu watu wako na kila wanalolipitia. Nakusihi, simama, waguse, wakaone mambo sawasawa na vile unavyotaka wayaone. Katika asubuhi ya leo tunakualika uzungumze nasi kupitia kwaya, katika pia na vipindi mbalimbali ambavyo utaruhusu siku ya leo viongozwe na wewe. Hali ya hewa ambayo inatishia kuleta baraka za mvua, tunakuomba ushikilie hizo baraka hata tuhitimishe kambi hili. Tunaomba tukiamini umesikia maombi yetu, na pasta anapoendelea kuomba, unganisha maombi yetu kwa pamoja na ujibu sawasawa na upendavyo. Tuna imani kwako na hakuna linalokushinda. Fanya yaliyo mapenzi yako kwetu yatimie. Hilo ndilo ombi letu, na kila anayeamini na aseme amina.
Baba Mtakatifu na Mungu wetu mwema, wewe uliye mfalme wetu, Mungu wetu, Baba yetu, muumbaji wetu, wewe uliyetujalia uhai siku ya leo, wewe uliyetupa pumzi na afya njema, tunakushukuru, tunakusifu na kukutukuza. Katika asubuhi ya leo, tunapenda kuyaweka maisha yetu tena mikononi mwako. Wewe unayejua ratiba ya kila mmoja ilivyokaa, na wewe unayejua manufaa yetu kila mmoja wetu. Tunaomba kile ulichokiandaa chema kwa maisha yetu ukiweke mbele zetu. Epusha hatari zilizowekwa mbele yetu katika maneno yanayoshawishiwa na yule adui, katika matendo ya ushawishi wa yule adui, na katika mawazo ya ushawishi. Tunaomba Roho wako Mtakatifu atawale maisha yetu asubuhi ya leo. Ratiba yote ya siku ya leo tunaiweka mikononi mwako, ikafanikiwe na ile ya binadamu ikashindwe. Tunaomba uongoze kila mmoja wetu atakayesimama asubuhi ya leo. Kama kuna mtu mgonjwa, Baba mtembelee na mguse, ondoa maradhi katikati yetu. Jumuika nasi katika ibada hii ya makambi. Tunaomba ubariki mioyo yetu, ingia ndani yetu, tujaze na Roho wako Mtakatifu, tuongoze upendavyo hadi mwisho, tukutukuze kwa jina la Yesu, amina.
Nena na wana wa Israeli waambie, haya ninenayo waifanye